Na kati ya vitu ambavyo sikuwahi kukubaliana navyo ni kutumia madawa ambayo hayawezi kunisaidia. Sijawahi kujaribu na sitaki hata kuyaona.
Okay. Baada ya kutoka kwa viongozi wa kiroho ukaenda wapi tena kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo, na ufumbuzi wako na kitu gani hasa kipindi hicho kilikuwa kinakushughulisha katika maisha yako?
Kilichokuwa kinanishughulisha kwanza kabisa ile tu hali ya kujua kwamba nina hilo tatizo kwangu ilikuwa ni shida. Unaona? Kwa sababu yani ile tu kujua kwamba hilo tatizo niko nalo kwangu ilikuwa ni shida, inaninyima raha, inaninyima amani.
Kwako ilikuwa shida.
Alafu nilikuwa nikikutana na changamoto ndogo ndogo za kiafya, naogopa kwenda hospitali wasije wakanifanyia vipimo tena na nini. Kwa hiyo yani nilikuwa naishi kwenye wakati mgumu kiasi kwamba yani nilipata tamaa ya maisha. Nilikuwa naona kama sasa maisha yangu yanaelekea wapi? Hayana la.
Changamoto ndogo ndogo kama zipi zilikuwa zinakutokea?
Yaani unakuta wakati mwingine kichwa kinauma mara kwa mara tu chenyewe, unaona, unakuwa na uchovu, au wakati mwingine nahisi hata labda nina malaria, nasema hivi nikienda hospitali nikianza kuambiwa dawa nifanye vipimo itakuwaje? Unaona. Kwa hiyo nilikaa yani tangu nigundulike hivyo sijawahi kwenda hospitali yoyote tena kwenye maisha yangu.
Kwa nini ulikuwa na hofu na hospitali na kwa nini ulikuwa na hofu na dawa zinazotolewa bure hospitali?
Hofu yangu hospitalini nilikuwa baada ya hizo jitihada za kung'ang'ana na maombi na nini, mimi sikutaka tena mtu anitamkie kwamba nina hilo tatizo. Kwa hiyo nilikuwa nakwepa kwenda hospitali, wasije wakaniambia itabidi tufanye vipimo, itabidi tufanyaje. Hapana, mimi sikutaka hivyo. Kwa hiyo nilikuwa navumilia tu, nang'ang'ana hivyo hivyo, nitakunywa maji, nitafanyaje hivyo hivyo. Lakini namshukuru Mungu kwamba aliweza pia kunitegemeza kwenye hilo. Kwa hiyo ikawa hivyo. Mwaka wa 2021 yuko mtu mmoja naye yuko Dar es Salaam alisema ana uwezo wa kutibu hilo tatizo. Nikaenda nikaonana naye, nikalipa gharama zaidi ya shilingi 600.
Shilingi?
Zaidi ya 600,000. Unaona? Nikapewa hizo dawa ambazo hizo dawa unatumia kwa muda wa siku 45, lakini matokeo yake utaanza kuyaona ndani ya miezi 8.
Ndani ya miezi
8.
Okay.
Ndio sasa kama ni nguvu ya dawa au na nini inakuwa imeshafanya kazi. Nilitumia ile dawa na nini na nini, kilichofanikiwa pale ni ule uvimbe tu ulienda ukaisha. Uvimbe ulienda ukaisha, nikawa najisikia nguvu na nini na nini, lakini bado tatizo likawa liko pale pale. Umeona? Basi baada ya hapo sasa kuna mwaka fulani ulikuwa unahojiwa kwenye Swahili Afrika Swahili TV nafikiri ya Azam, zile other channels. Nilikuona hapo nikakufuatilia, ulikuwa unahojiwa na nini na nini, lakini kwa sababu ya namna ambavyo nilishahangaika, imani ilikuwa ndogo. Sikukuamini kabisa, nasema mimi nimechoka, kila siku napoteza fedha, lakini matokeo hakuna. Umeona? Basi mimi nikaa naishi maisha yangu kawaida, nafanya tu shughuli zangu, lakini kwa kweli ukinitazama unagundua kabisa kwamba ndani yangu kuna tatizo sio la kawaida. Sijajua kama kuna watu walikuwa wanahisi hivyo au hawahisi, lakini ule muonekano wangu ulikuwa unaashiria kabisa kwamba kuna kitu ninachopambana nacho kiakili ambacho sio cha kawaida.
Okay.
Basi sasa kuanzia mwaka jana mwanzoni ndio nikawa yani hali ya kuchoka inaniandama, ni inaniandama, yani vipele vinaniandama, nikianza kujikuna hapa yani mpaka utanionea huruma. Yani ikawa ninyima hata amani kazini, nakosa amani, nakosa furaha na nini, jasho jingi, yani jasho, yani hata kama ni kwanza wakati wa usiku jasho, wakati kuna baridi, yani joto tu la kawaida, lakini mimi natiririka jasho. Unaona? Haya, kiuno kikaa kinauma chenyewe tu, yani kinauma tu, yani ni kama vile Ni mtu amenipiga na mchi kwa upande wa nyuma kiunoni. Kwa hiyo ilikuwa yani kukaa nakaa najikaza ili mtu asigundue kwamba mimi nina shida ya kiuno, kwa sababu nitasema sasa shida gani imenikumba kwenye kiuno. Kwa hiyo nalazimika tu kukaa kwa maumivu, lakini kilikuwa kinauma. Unaona? Haya, kikohozi hakiishi, yani tumia dawa unazojua wewe, kikohozi kiko pale pale. Labda kinaweza kikapunguza makali kidogo, lakini sio kuisha. Yaani kuisha ilikuwa ni hamna. Umeona? Haya, ikafika mahali kuanzia mwaka jana mwishoni, kuanzia mwezi wa 10 pale, mfumo wa ladha ukapotea kwangu.
Nini kapotea?
Mfumo wa ladha.
Ya ladha, kama unakula kitu au unahisi kitu.
Kama unakula, yani kama unakula kitu, kwa mfano kama kitu kitamu, mfano sasa labda soda au nini, yani ule utamu wa soda sio wenyewe, yani unakuwa umechanganyika na ladha nyingine ambayo sio ya kawaida. Alafu kichefuchefu, yani kichefuchefu cha jumla, yani ni kichefuchefu tu muda wote, muda wote.
Kipindi chote hicho ambacho unakutana na changamoto hizo, ulikuwa unatumia dawa zipi?
Yaani mimi kwa dawa za hospitalini nilikuwa situmii. Nilichokuwa nafanya mimi, kuna muda mwingine naweza nikalamba tu asali, nikatumia tu vitunguu swaumu au vitunguu maji, hivyo hivyo malimao, yaani hivi vitu vya asili asili tu. Lakini kusema nimeenda hospitali nitakuwa muongo, hiyo sijaenda. No. Haya, kuna wakati fulani niliona kabisa kama hali kidogo sio nzuri. Nikahisi labda ni minyoo, kwa sababu yani ile hali ladha ya nyongo inakuja kutokea mdomoni. Nikahisi labda minyoo wamekuwa wengi, muda mrefu sijatumia dawa za minyoo. Kwa hiyo nikatafuta dawa za minyoo. Yaani nimemeza dawa za minyoo mpaka wiki 3-4, ladha ile ya dawa za minyoo haiishi, iko pale pale tu. Unaona? Hamu ya kula ikawa hamna. Yaani kila tu kidogo najisikia mwili una kifu, yaani napoteza ile hamu ya kuendelea na chakula. Lakini sasa hata nikikaa kidogo, yani haja inakuwa ni maumivu, kwa sababu yani inatoka ni choo kilaini, lakini kuhisi haja ni maumivu, yani kama vile yani siku na kitu gani tumboni. Kwa kwenda kujisaidia, najisaidia katika hali ya mateso na maumivu. Unaona, nikavumilia hiyo hali. Tulipoingia kwenye mwezi wa 12 kwenye ncha za midomo huku ambako midomo inaishia, ikatokea vidonda fulani hivi vyeupe, haviumi, lakini sasa ni vidonda vyeupe kiasi kwamba sasa mtu akiniangalia tu hivi anaona kwani vitu gani hivi? Unaona, hiyo ndio ikaninyima furaha moja kwa moja. Nikaa nakosa uhuru hata wa kushare vyombo, mfano kama nyumbani, yani najisikia vibaya, siwezi kukaa na watu, labda hata tupige story, naona kama ndo anajiangalia tu hivyo, unaona. Alafu kwa wakati huo vilivyotokea hivyo vidonda ndani ya mdomo, sasa kukatokea hali fulani hivi kama yani kama vile mtu ameniwekea pamba, nyuzi za pamba mdomoni. Basi mdomo, kwa hiyo ikawa inaninyima raha. Naona kama kifurushi changu kinakata.
Kifurushi chako kinakata? Haya, ngojea nikupigie mimi, nitajie namba yako. Namba yako ni ngapi? 06.
Basi yani ikawa kama ni pamba pamba hivi mdomoni, yani zina gasi, yani zinakuwa zinakereketa mdomoni, alafu ulimi ukawa unatokwa na vidonda Rangi ya ulimi ikawa imepauka. Yaani ile rangi inakuwa kama maji ya maziwa fulani hivi kwa mbali. Umeona? Basi muda huo sasa swala la kuwashwa lenyewe ikawa yani vishilingi shilingi vinatokea kwenye ngozi, alafu upele ukinitokea nikiukuna kidonda chake kupona kinachukua muda mrefu. Unaona? Nywele zimekuwa laini, alafu zinapata kuwa kama brown fulani hivi kwa mbali. Lakini ukiziangalia kabisa hivi hazikuwa na afya. Yani kwanza mtu akiziona hivi anasema wewe, kwani vipi hizi nywele? Unaona? Kwa kweli mwisho wa siku sasa hiyo hali ilinitesa, nikaona hapana. Potelea mbali, acha nifike nionane na wewe. Na mimi nashukuru kwamba nilikuja, ulinipa dawa, nikafuata maelekezo. Ndani ya wiki mbili tu kwanza ule mwasho wote ukaisha. Mwasho, sijui mvurugo wa tumbo, sijui maumivu ya kiuno, sijui nini. Nywele nilinyoa mara mbili, sasa hivi zimeota nywele zangu nzuri nyeusi. Yaani hata nikishika kichwani nasikia kabisa kwamba kuna nywele. Sasa hivi nafanya tu mazoezi ya kujenga mwili wangu na nini, kwa sababu mwili si ulipitia changamoto muda mrefu. Kile kikohozi nacho kwa kweli kimeenda kinaisha, yaani nakiona kabisa kinakoelekea ni kinaenda kinapotea. Kwa sasa hivi ni sawa na hakuna, siwezi sema nikahesabu kwamba ni kesi ya kikohozi. Ngozi imeshatakata, yaani sina hata kovu, sina upele, sina mwasho. Na nilitaka kusahau pia sehemu za siri zilikuwa zinanitesa sana. Yaani kila mara ilikuwa fungus wanatokea, yani najikuna, nawashwa tu, nawashwa tu. Kuna wakati ule mfuko wa pumbu wenyewe ngozi yake yani iliweka magaba magaba tu fulani hivi, yani yanawasha, yanauma, yanafanyaje. Nimepaka krimu zote unazozijua wewe. Lakini inapooza ila tatizo liko pale pale, inapooza tatizo liko pale pale. Unaona, wakati mwingine kipele pia inatokea mpaka upande wa haja kubwa. Unaona, unajikunaje hadharani? Mwili ulikonda, nilikonda kwa sababu kula sili vizuri, alafu sina amani. Ni saa ngapi huo mwili utajijenga? Lakini baada ya wiki mbili ule uchovu kwanza wote umeisha. Kujitena kwanza rangi yangu, yani rangi yangu ya ngozi ndio nimeijua sasa. Namna ambavyo ngozi inang'aa mpaka watu wanauliza kwani unajipakaga nini siku hizi? Kwa hiyo kwa kweli kifuani kumetakata. Tangu nimeanza kutumia hiyo dawa, maumivu ya kichwa hamna, ya kiuno hamna, sijui kukojoa uchafu sehemu za siri hakuna, miwasho sehemu za siri hakuna, sijui nini, muonekano wa kikondefu umeisha. Alafu moyoni tu ile automatically, yani nilikuwa najisikia amani na furaha kuliko unavyofikiri.
Okay.
Yaani kila dakika 10 najikuta nashika tu kichwa changu, napenda kuhisi uwepo wa nywele zangu zina nguvu sasa, zinashika. Kwa hiyo kwa kweli mimi binafsi ninamshukuru Mungu sana kukutana na wewe. Umenitoa sehemu ambapo hapakuwa pa kawaida. Hapakuwa pa kawaida. Yaani nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako.
Okay. Ukifanya tathmini ndogo ya ulipotoka na ulipo na changamoto ulizozipitia, ni picha gani unaipata? Hilo swali la kwanza. Lakini swali la pili, ukifanya sasa hivi sasa hofu ya kwenda, sababu ya kukataa hizo dawa za hospitali hasa ni nini? Kwa nini huzitaki kabisa hata kuziona? Na
Sawa kabisa. Yaani mimi binafsi kwa uelewa wangu, kwanza hata kabla ya hili tatizo, sio muumini tu wa dawa za hospitalini. Sio muumini. Kwa sababu nilishapata taarifa zake nyingi zinakuja kuleta madhara mengine baadaye. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, baada tu ya kujua kwamba dawa yenyewe unaitumia mpaka kufa na haikuponyeshi, nikaona sasa hamna haja sana sana najiongezea mzigo ambao hauna ulazima wowote. Maana kama swala la pesa liko pale pale, umekula hujala, sasa haina hata haja ya kujidanganya. Naona ehe. Alafu Ile hofu sasa hivi ya kwenda kufanya vipimo kwangu mimi imeshaisha. Yaani siwezi tena nikasema eti nahofia, kwa sababu kama shida ilikuwa ni hiyo, kwa changamoto zote hizo ambazo nimezieleza na sasa hivi hazipo, sio kweli kwamba bado kuna shida, kwa sababu shida ingeendelea.
Mm. Mm. Mm.
Kama shida isingeisha, maanake changamoto zingefanya nini?
Zingekuwepo.
Zingekuwa zinaendelea kuwepo.
Mm.
Mbona nilikuwa natumia tumia mavitu mengine, lakini bado kuwashwa kuko pale pale, mapelepele ya ajabu ajabu, mara karaka, miwasho miwasho, yani kukosa raha, kukosa nguvu, kufanyaje. Lakini sasa hivi kiuno changu kimetulia, tumbo najisaidia vizuri, hamu ya kula ipo ya kutosha, na kula tena vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Siendeshi tena bila mpangilio.
Mm.
Wapi sehemu za siri imeisha. Sasa ina maana yani mnataka dawa itoe majibu gani?
Mm. Mm. Mm.
Yaani majibu tuliokuwa tunayataka ni hayo. Sasa kwa haraka haraka tu wewe unafikiri dawa imefanya hivyo, bado unaendelea kuitilia mashaka?
Mm. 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 Mm.
Ni ngumu kuendelea kuitilia shaka. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo kwa kweli binafsi ninamshukuru Mungu sana, na nikifanya tathmini naona kabisa sasa hivi mimi ilikuwa simalizi siku tatu, kichwa kinauma, kichwa kinagonga, jasho lote limekata, yaani hata ni kwenye joto la namna gani, yaani ni lile jasho tu la kuonyesha mtu yuko hai, lakini sio ile ni maji ilikuwa inamwagika, yaani ni jasho usiku, Kile kifua kikatakata.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa nini nisimshukuru Mungu?
Ah, lazima umshukuru Mungu kama hivyo ndivyo unavyosema.
Yaani hivyo ninavyokuambia mimi ndo nimekuja kwako, sawa?
Yeah. Mm.
Kwani wewe ulikuwa unanifahamu?
Mm. Hapana, sikuwa nakujua.
Kwani uliniita ofisini kwako kwamba njoo?
Mm.
Hapana, mimi nimejipima, nimeona kabisa hali yangu sio rafiki.
Mm. Mm. Mm.
Nikawa kama kindege, yani nikijiona hivi nasema Mungu, sasa mimi ndo nakuaje? Naogopa kuwasogelea wenzangu. Unajua ukishakuwa na afya dhaifu, hata kumsogelea mtu ambaye afya yake yuko imara, wewe mwenyewe tu unajishtukia.
Mm. Mm. Mm.
Naona kabisa huyu mtu kama namkera au namkwaza. Unaona?
Mm. Mm.
Hata mtu anaweza akaongea utani hivi ukafikiri kama ndo amekulenga wewe, kumbe pengine hayupo hata kwako, lakini mawazo.
Mm.
Nikawa na lihofu, yani lihofu, yani lihofu sio la kawaida.
Mm.
Lakini sasa hivi kwanza navaa nguo zinakaa kiunoni.
Okay.
Kwa hiyo kwa kweli mimi nimependa nikueleze hivyo, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Mm.
Sasa hivi kazi kwangu kuhakikisha kwamba hakuna uchafu wowote unaotoka nje kuingia ndani kwangu.
Mm.
Bora hizo dawa ziendelee kumalizia kama kuna vitu ambavyo labda mimi sivijui.
Mm.
Lakini sio mimi tena kuruhusu kwamba eti uchafu uingie ndani kwangu bahati mbaya.
Mm.
Hiyo tena hapana.
Okay. Unamaanisha nini unaposema huruhusu uchafu kuingia ndani mwako?
Ninachomaanisha ni kwamba nisitengeneze tena mazingira ya kukutana na watu bila mpangilio, na sio tu bila mpangilio, kwanza sitaki.
Mm. Una umri wa miaka mingapi? Miaka yako ni mingapi?
Sasa hivi ninaelekea mwaka wa 30.
Ya, miaka 30. Okay.
Kwa hiyo baada ya kufanya na nini nikajiridhisha, bora nimchukue mwenzangu moja kwa moja tukakaa tukaishi.
Mm.
Lakini mambo ya kuruhusu tena mtu hapana, kwa sababu moja ya kitu kilichonichelewesha pia ni hicho.
Mhm.
Sasa unaendaje kutafuta mtu, unaenda kujitambulisha kwanza huko katika hali kama hiyo, nani anakukubalia?
Okay.
Moja ya vitu ambavyo vimenichelewesha pia ni hilo, nakosa ule ujasiri wa kusema ehe, ngoja sasa nikakutane na mtu wangu, tufanye nini, tufuate process na nini, tuingie kwenye ndoa. Nilikuwa naishiwa nguvu kwa sababu naelewa ndani yangu kuna nini.
Mm. Na maswali mawili ya mwisho ni kwanza ni kushukuru kwa kubali kunipa ushuhuda huu, lakini na mimi namshukuru Mungu kuniwezesha kukusaidia kufikia hayo unayoyasema na kuondoa changamoto ulizokuwa nazo.
Mungu ni muweza wa kila kitu. Kwa hiyo Mungu ndio amefanya haya yote yatokee. Swali langu la mwisho, mawili madogo ya mwisho. Mchango wako wewe kwa jamii ambayo haijui tatizo lako na hutaki wajue tatizo lako, mchango wako ni upi kwa jamii ya uko sehemu gani, na mchango wako ni upi kwa jamii? Hilo swali la kwanza. Lakini swali la pili, unafanya kazi gani, lakini ukitizama katika maisha yako Msigwa amekusaidia kwa asilimia ngapi katika kuimarisha maisha yako? Haya ni maswali yangu ya mwisho katika maongezi yangu mimi na
Sawa sawa. Na mimi nitakuuliza swali moja mwishoni. Nitakuuliza tu swali moja la ufahamu na nini na nini. Mimi kazi yangu nafundisha. Mimi kazi yangu nafundisha.
Okay.
Lakini mchango wangu kwenye jamii, kwanza nilikuwa sitaki jamii ifahamu kama nina tatizo la namna hiyo. Kwa nilikuwa najitahidi kukwepana pia na jamii kwa namna moja ama nyingine. Ila sasa hivi nitakachokifanya, maana yake nikipata mtu ambaye ana tatizo hilo, nitajitahidi sana kumshawishi, kumshauri aweze kufika uliko. Aweze kufika mpaka ulipo kwa ajili ya kutatua pia changamoto hiyo.
Okay. Yale mawazo uliokuwa nayo kabla ya kusema da ni kama wengine yameondoka, kwa umejifunza nini kutokana na hilo?
Lakini na mimi Yaani kwanza nilikuwa na mawazo ya kutaka kujiua. Nilikuwa nataka nijiue kwa sababu naona kabisa kwamba hakuna mwendelezo wowote kwenye maisha yangu. Alafu nilikuwa najisikia vibaya kama nikienda nikutane na mzazi au ndugu yangu wa karibu, anaanza kuniangalia kwa namna fulani kama ananitilia mashaka. Yaani mtu anaweza asikusemeshe, lakini namna anavyokuangalia unagundua kuna vitu fulani anakutathmini. Kwa hiyo ilikuwa inaninyima amani. Unaona? Na kama nilivyoeleza kwamba kazi yangu mimi ni ya ufundishaji, namna ya kukaa na wale ninaowafundisha. Unajua wale nao ni hata kama ni watoto na nini, lakini wana akili, wanaona kwamba kuna kitu hapa hakipo sawa.
Hakiko sawa.
Unasimama mbele ya wanafunzi huku unajikuna.
Ni changamoto.
Saa nyingine miwasho njia ya haja kubwa huko kwenye makalio. Hivi unajikunaje huko na wanafunzi? Ilikuwa ni changamoto. Unaona? Kwa hiyo niliona kabisa kwamba haya namna ya kushirikiana na wafanyakazi wenzangu kwenye eneo la kazi ilikuwa pia ni changamoto. Unakuta mwenzako yuko smart, kavaa kapendeza nini, amekaa ametulia, unamsogelea huku unajikuna huku, na hata ukigusa chombo yaani mwenyewe unaona shame kabisa kwamba kuna namna hapa anakuchukulia tofauti. Kwa hiyo vyote hivyo nilikuwa naona kabisa kwamba kazi yangu ya ufundishaji ilikuwa inafikia mwisho. Nisinge sasa, kama kiuno kinakusumbua unafundishaje?
Okay.
Kama mgongo unakusumbua, kama mwili unachoka, unawezaje kumudu usimamaji na kuanza kutoa maelekezo kwa watu wengine? Ilikuwa kwangu ni ngumu.
Okay. Swali lako la mwisho kwangu unataka kuniuliza ni swali gani ili tumalize mazungumzo yetu?
Nilichokuwa nataka nikuulize, baada ya maelezo niliyokupa ya kabla sijaja kwako na baada ya kuja kwako, kwa uzoefu, uelewa na taaluma yako, wewe binafsi unaniambia nini? Naamini kuna kitu umekipata.
Mi kwanza namshukuru Mungu kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, mawazo yangu yanakuwa ni msaada mkubwa sana kwa binadamu ambao ninawajua na nisiowajua. Hilo la kwanza. Lakini la pili, naona nilichotengeneza au nilichokifanya, majibu yanayotokea ndo yale niliyoyatarajia au niliyoyakusudia.
Lakini cha mwisho kinachotakiwa sasa kuthibitisha ni kipimo. Kipimo ndo kinathibitisha kuwa mtu huyu sasa yuko salama, lakini kipimo ni kitu kingine, mwili ni kitu kingine. Na hata kama unapofanya tafiti, kwanza lazima uchukue maelezo ya muhusika mwenyewe binafsi, alafu uchukue kipimo. Unapochukua kipimo, unatizama maelezo ya muhusika na kipimo vinawiana vipi. Lakini kwa maelezo ulioniambia, mimi na 100% nimefanya vizuri sana kwako na uko salama, kwa sababu mwili ndio unaotoa taswira ya mwelekeo wa mtu.
Ya kwanza.
Taswira. Sasa kama mwili umeshasema uko vizuri, maana yake tunakwenda kuthibitisha kwenye kipimo. Sasa na changamoto iliyokuwepo kwanza ni uelewa wa baadhi ya watu. Na hii inasikitisha kuonekana nchi imeingia ugonjwa takriban miaka 40, lakini raia husika uelewa ni mdogo juu ya jambo hilo. Kwa hiyo vipimo vinahitajika mtu ajue ni kipimo gani sahihi ili apime na ni kipimo gani sio sahihi mtu apime. Na bahati mbaya vipimo vya HIV ni vingi mno. Yaani kila mtu anapotaka kuanzisha kampuni na mradi wake anatengeneza, na kwa sababu ana kipato kizuri anaweza akatafuta masoko na akauza vipimo na watu wakapima. Na kipimo kwa mfano tunaweza tukatumia Tanzania, ukienda nchi nyingine hauwezi ukakikuta. Na kipimo kinaweza kikatumika nchi nyingine, ukija Tanzania huwezi ukakikuta. Kwa hiyo mgonjwa ana kila sababu ya kutafuta uhalisia ili aondokane na hofu katika maisha yake. Kwa hiyo kazi ya mgonjwa ni kutafuta kipimo sahihi ili aweze kupima. Changamoto ni taaluma ya kujua kipimo hichi ni sahihi au kipimo hichi sio sahihi. Kwa hiyo kwa sababu umetuambia ni mwalimu, tumia ualimu wako kutafuta kipimo ambacho unaona wewe ni sahihi baada ya kukisoma, kwa sababu umeshakuwa mwalimu, ina maana una uwezo wa kuingia Google, una uwezo wa kusoma lugha ya wenzetu ambao vitu vingi vinatoka kwa lugha yao. Maana yake unaweza ukakisoma kitu ukakielewa, ukafanya unachojua ili nafsi yako iwe huru zaidi. Kikubwa zaidi ambacho nimekiona kwako ni ile kusema sasa nitakuwa makini. Ina maana utafanya kitu kwa uadilifu ili usirudi kule ulipotoka ambako kumekufanya uhangaike kwenye manyumba ya ibada, kumekufanya uhangaike kwa wataalamu wengine, kumekupa hofu. Kwa hiyo una funzo kubwa sana, na ndio maana nikakuuliza msaada wako kwa jamii ambao usiotaka wajue ni upi, kwa sababu umepita kwenye changamoto hiyo. Sasa wewe utakuwa una darasa zuri zaidi kwa sababu umeishi kwenye changamoto hizo. Kwa hiyo unaweza ukawa mwalimu mzuri zaidi kuliko mtu mwingine kwa sababu umeyaishi hayo ambayo yaliokuwa yanakusumbua kwa kipindi kirefu mno.
Sasa mimi nilikuwa naomba hivi, Waswahili wanasema maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Na mpaka kufikia juzi Jumamosi ndio nilikuwa nimemaliza kabisa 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 dozi hiyo. Nilikuwa ndo nimemaliza, imeisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba mpaka huu mwezi wa pili uishe na ule wa tatu, naamini kabisa kwamba life span ya seli ndani ya miezi mitatu lazima kuna kitu kitaonekana. Kwa hiyo mimi niendelee kuendelea kufanya ukarabati wa mwili na nini, alafu hizo ile ya Pasaka mimi itabidi nifike tuonane na wewe tuchukue hizo nani kwa ajili ya kujiridhisha.
Mimi sina neno na hapo niseme utaratibu wangu mimi kama T.R Msigwa, mgonjwa akishaondokana na hizo changamoto Tunampa miezi mitatu. Miezi mitatu anafuatilia, tunafuatilia ndani ya miezi mitatu kuona afya yake ikoje. Ndani ya miezi mitatu tatizo hilo halipo, basi hatuna sababu ya kuendelea na mgonjwa, kwa sababu ili awe huru aendelee na maisha yake. Naomba tumalize mazungumzo kwa sababu adhana hiyo tayari na tuwezi kuzungumza adhana inaendelea.
Kila la heri.